Naam, Magero,
Naam.
nimekuona mahali hapa. Unajua kwamba Mwenyezi Mungu leo mambo yetu itakuwa sawa.
Ndio. Pia mimi naye nimekuona, ni siku mingi sana kaa sijakuona.
Basi Mwenyezi Mungu ashafanya mambo yake.
Yanaonekana.
Kitu ya kwanza nimeona kwamba mama yako mzazi vile anaumia.
Ndio kwa sababu nilienda kutafuta mzee Simioni.
Ndiyo,
Nimeshamwambia maneno hayo.
ndiyo.
Acha tuone vile ambayo atafanya.
Kwanza Magero,
Nakusikia.
kazi ya Mungu inapenda watu ambao wana imani. Simioni ako na imani pia yako sawa. Wewe kuwa na imani, mambo itakuwa sawa. Kitu ingine Magero,
Nakusikia.
kumekuwa na vitu mingi sana za uovu. Watu wa Mungu wamekuwa na uovu mingi sana humu duniani. Nimekuwa nikiwahubiria Injili, nimekuwa nikiwaambia vile wanafaa wakae, lakini wengi wao wamekuwa wachawi.
Mtume,
Ndiyo.
pia mimi nimeona hayo. Imefanya hadi nikaamua kurudi ili tuweze kuungana, tuweke haya maovu yawe na mwisho. Bila kufanya hayo watazidi hivyo hivyo.
Basi tuungane mimi na wewe, fanye kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja. Watu wa Mungu waokolewe pamoja. Kuna watu wengi Magero wanaumia zaidi. Kuna wengine ndoa zao zimekuwa mbovu zaidi. Kuna wengine kazi yao imekuwa mbovu zaidi. Magero, mimi na wewe, kazi ya Mwenyezi Mungu tukuwa na wewe itakuwa sawa. Hamuonaje?
Naam, yatakuwa sawa. Ni kwa sababu tu mizimu ya kishetani ambayo imetawala hawa watu. Hawa watu walikuwa wazuri hapo kitambo. Hapo awali walikuwa wazuri sana. Lakini mizimu na nguvu za giza zimewatawala. Ndio kwa sababu saa hii unaosikiza hizi kisa za oh, mara huyu ameshikwa haonekani, baada ya siku 3 anapatikana yeye kaaga duniani. Lakini kwa sababu tumepatana mtume, ninatumaini maneno yatakuwa sawa.
Naam, mimi nikiwa na hasira zangu, watu wa Mungu huwa wanajua mimi ni nani. Kuna wengi walikuwa hawana imani Magero, niliweza kuwafanya wakuwe na muharo mingi. Muharo hiyo ilikuwa ni adabu kwao, kwa maana kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu hatupendi mtu mwenye hana imani. Ndio maana hii uovu ambao Mwenyezi Mungu ameshauondoa, lakini bado wachawi ndani hapa humuhumu wako mahali hapa. Lakini Magero, Mwenyezi Mungu ako mahali hapa.
Naam, nafahamu hilo. Na kuungana
Najua pia wewe uliuliwa kama mimi.
walinifanyia mbaya,
Ndio,
na sasa kurudi kwangu na kuungana kwetu, nguvu zetu zitakuwa nyingi kuwashinda.
ndio.
Hakuna nguvu ambalo litapita letu.
Basi hapo muongea vizuri. Hawa watu ambao wana uovu hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanafaa adabu kubwa zaidi. Adabu yangu Magero ni kila mtu ahare, na yako ni gani?
Naam, mimi yangu
Ndio,
ni kuwatoa damu kwenye mapua. Kila mtu apoteze tani moja la damu kama tu adhabu. Kisha nawauliza kama wataweza kujirudi warudi kwa Mwenyezi Mungu,
ndio.
Nakomesha damu yasitoke. Na mtu akikataa kurudi,
Jinsi ambavyo nilikuwa na mzee Kinyambizi ambaye saa hii aliokoka. Mzee huyo alikuwa haamini Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa nguvu zangu kwa Magero, saa hii Kinyambizi saa hii ni mzee Jonathan, anafaa amrudie Mungu zaidi.
naam,
Saa hii ni pastor, saa hii ni pastor. Kwa hivyo pia hawa watu wengine najua wako mahali hapa.
Kama uliweza kufanya hivyo, basi nami nakupongeza, hilo ni kazi nzuri, kazi nzuri sana. Hivyo hivyo tukishaungana tutaokoa watu wengi kutoka kwa nguvu za giza, nao wajirudi kama mzee Jonathan.
Ndiyo Magero,
Naam,
wewe
nakusikia.
watu wa Mungu ambao kwa mahali hapa, najua kwa mahali hapa, tebu waambie jambo ndio wajue kwamba uko maeria.
Watumishi wa Mungu ambao wa hii area hii,
Ndio,
Magero amerudi
ndio,
na ameungana na mtume mwenzake.
ndio,
Msiwe na hofu, msidhanie mmeachwa. Tumerudi, tunaungana, tutatembea na nyinyi kila mahali ambapo mmeenda.
ndio,
Msione Mungu wenyu amewaacha, amewatumia watume.
ndio,
Msiwe na shaka. Hawa watu ambao wanajifanya wana nguvu za kishetani wanaweza kuwafanya kitu ambao wanataka.
ndio,
Nguvu zetu zinawazidi, hawataweza kila kitu. Ndiposa sisi, mimi na mtume, tumerudi na hakuna kitu ambayo litatushinda. Kuweni na tumaini, mtaokolewa na maisha yenu yatakuwa marahisi katika huu msitu.
ndio,
Najua waganga saa hii wapo mahali hapa, wanaanza kuhara, wakilia na kusaga meno, wanaona machungu.
ndio. Wanafaa pia wakuwe na adabu zaidi.
Naam,
Muharo, muharo, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu Magero.
mharo. Yes.
Kwa hivyo nakwambia hivi sasa hivi
Naam.
kuna watu wengine waliweza kumpiga Ibrahim mangumi zaidi, mwili wake ukawa mdhaifu zaidi. Kuna wengine pia waliweza kuchukua Kisaka ili wamalize. Kuna pia wengine walichukua kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambayo ni clone ili wamalize pia. Sasa hivi Magero, ni masaa ya mimi na wewe tuungane mikono pamoja, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja, kwa maana wanafaa wapokea adabu.
Naam. Naam. Naam.
Imekuwa ni funzo. Najua kuna wale ambao wameona kama una imani hauwezi okolewa. Watu wa Mungu, kama una imani hauwezi pata usaidizi.
Mtume, kuhusu Ibra na Chisaka, vile ambao walifanyiwa kupitia nguvu yetu na nguvu ya Mungu, tutawaponya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Manake pia hao kuna kazi iko mbeleni mwao, wao watapona.
ndiyo.
Wakishapona, nao watu wa Mungu ambao wako wamebakia kwenye huu msitu watashuhudia huo uponyaji, kisha waone kwamba hatujawaacha kupitia hawa wawili.
Pia kuna pahali nimeona kwenye kijiji fulani kuna watu wawili ambao walikuwa maana kwa msitu huo walikuwa wanafanya mapenzi kwenye huu msitu, walikuwa maana Magero. Kwa hivyo wakina Ibrahim na Chisaka wanafaa waende waokoe watu hao. Humu humu walikuwa maana wakiwa kwenye ndoa zao na wapenzi. Napeana onyo kubwa kwa watu wengine, usikuje mahali hapa kufanya mapenzi mahali hapa. Mahali hapa kumejawa na mizimu zaidi, mizimu kila pahali. Kwa hivyo watu hawa Magero walikomana. Kwa hivyo Chisaka na Ibrahim wanafaa waende kuokoa hawa watu ambao walikwamana,
Naam, inafaa waokolewe.
maana wanaumia zaidi. Mizimu imejaa mahali hapo zaidi. Mizimu nia yao ni kuwa watu hao waangamie, wakufe, lakini mimi nimeona mbele yao watu hao wanafaa Chisaka na Ibrahim na Omari waende okoe hao watu, kwa maana washakwamana, kwa maana ni vibaya zaidi.
Naam, inafaa waokolewe, lakini wanapaswa kujua hili msitu si mahali patendo kama hizo, na hiyo iwe onyo, na kuwa onyo, wataokolewa kisha wasamehewe makosa yao.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini sio sisi ambao tumefanya wakwamane, ni hiyo mizimu na nguvu za shetani ndio imefanya. Sisi hatuna roho chafu, sisi ni wasaidizi. Tunapitisha ujumbe, tunaokoa na kisha tunatangaza amani. Tendo kama hilo la kukwamana, najua wanaumia, lakini wasiwe na wasiwasi. Chisaka na Ibrahimu wanakuja huko, watawaombea na kisha mtatengana bila uchungu wowote.
Basi mimi, watu wa Mungu ambao kwa mahali hapa, kuwe na imani, kwa maana sasa hivi kuna mizimu mingi zaidi. Mizimu imejaa kila pahali. Na pia chunga sana rafiki yako ndiyo adui yako, maana mtu hapendi ukiwa na mali, adui hapendi ukiwa na hela, anakumaliza. Jinsi mimi nilimalizwa, jinsi Magero alimalizwa, walituonea wivu zaidi, lakini tuko hapa kuwekea ulinzi.
Mtume. Tembea, nasema tembea. Haraka, mtume. Mtume.
Ndiyo
Mtume nimefika. Tembea. Ah. Tembea harakisha. Mtume. Huyu hapa ndiye na ambao walikuwa wameungana kufanya hiyo kazi ya kumtesa huyo mwanamke.
basi, Omari, Mwenyezi Mungu akuwe na wewe Omari. Magero, njoo uweke Omari nguvu zake. Mtu huyu anafaa pewa adabu. Omari, nenda
Asante sana mtume.
Kazi nzuri Omari.
Asante sana Magero.
kaa chini.
Mtume Magero.
Huyu tunafaa tumpatie adabu Magero, ndio ajue kwamba Mwenyezi Mungu pia kona nguvu zake.
Je, kijana, unajikubali kurudi? Unajikubali kujirudi?
Ndiyo,
Magero, hawa watu wafai kupatiwa last chance.
Naam.
Huyu mtu nilimuonya mara mingi zaidi, nafaa nimmalize,
usinimalize.
nafaa nimmalize, kwa maana mmekuwa nikuwaona siku mingi zaidi kwa maovu. Mamake Magero ako wapi?
Mamake Magero, mimi sijui.
Ongea.
Mimi sijui pahali yako.
Mbona uongei?
Sijui pahali yako.
Unajua.
Sijui.
Basi utaongea ama utaongea?
Hivyo basi unataka kusema mmempata mama yangu?
Mimi sijui.
Kijana, sema ukweli.
Mimi shughuli zangu nafanyanga kivyangu.
Ongea.
Sijui mambo ya mama Magero.
Basi Magero, ndio huyu naomba mpatie adabu kubwa zaidi,
Naam.
Maana hawa ndio waliofanya mama yako aumie vile anaumia hivyo. Huyu ni mmoja wao. Nimekuwa nikimuona mara mingi zaidi, lakini hasikii.
Mulifaulu kunitoa uhai, nikawaacha nikaenda zangu kupumzika.
Sikupenda kwangu.
Sasa tena mmeendea mama yangu? Hebu niambie, mulimpataje?
Maako tulienda tukamhijack anapoenda sokoni, tukamteka nyara kwa barabara.
Sasa mbona umuone tu mama mzee mjane, hana watoto wa kumsaidia, anajiendea mwenyewe sokoni. Mbona msimuonee huruma?
Ile ni hali ya kazi, ni mdosi alitutuma tufanye hicho kitendo.
Sasa kwa kutaka iwe onyo kwa huyo mdosi wako, nitaenda na uhai wako.
Usiniue tafadhali, nina familia inanitegemea.
Magero, fanya jambo mtu huyu aende
Naam,
Usiniue tafadhali, msiniue tafadhali, nina familia inanitegemea.
amuone Ibilisi. Basi mtu huyu tunammaliza Magero. Hongera Magero, naona pia wewe uko na nguvu mingi zaidi. Basi Magero, mimi na wewe tungane mikono, tungane mikono Magero. Watu wa Mungu tuko mahali hapa na nguvu mingi zaidi. Yeyote ambaye angependa kuokolewa, basi tuko hapa Magero.
ndiyo
Huyu mchawi, huyu mtu ambaye tumemuua ni mtu ambaye ni gaidi zaidi. Tumekuwa tukimuona lakini hasikizi. Magero, tebu ongea na watu wa Mungu mara ya mwisho.
huyo tajiri ambaye alikuwa na watuma hao vijana,
Ndio,
kutolewa kwa huyu kijana, kutolewa uhai, hiyo ni funzo.
ndio.
Inafaa ajue Magero na mtume mwenzake wameungana, na kwa sahii wako na nguvu.
Basi watu wa Mungu
Mjue tumekuja, usaidizi wenyu na tegemeo lenyu ni sisi,
tuko hapa. We love you people.
tunawapenda.
Inami tuone okay.